Hapa mbele, after hapa mbele tukishapatia mzee wetu Kalonzo, raundi hata sisi tunapeana jamani. Si ni kweli? Kishamalizana na Kalonzo, yeye pia achukue yake. Si hata kijana pia anatosha hapa mbele. Wakati tutatafuta viti hapa mbele, si yeye pia atakuwa anashikilia huku jamani? Si yako huko juu kabisa? Sawa kabisa. Nimejua maombi hayo, maombi yatafikia, itafuatilia baadaye. Jambo langu la pili, Mheshimiwa Basil, na hii roho yako nzuri, hawa wenye wameketi hapa, jamii ya Kamba kwa constituency ya Yatta, shikilia mikono ya hawa mama, shikilia mikono ya hawa wazee, shikilia mikono ya hawa watoto wetu. Hawa watoto ambao wako hapa, siku moja Mwenyezi Mungu atawatoa hapa. Na mheshimiwa, hawa tu kazi yao ni rahisi, hakikisha tu wasome masomo tu kwa sasa. Hawa washikilie watoke primary school, wahakikishe waende secondary. Wakitoka secondary hakikisha waende university. After hiyo maisha yao itakuwa nzuri. Hawa mama ambao tunaona hapa wanaamka asubuhi, wanaenda kulima, wanaenda mashambani, wanafanya kazi ya kuuza kuni, biashara ya kuuza mboga, kuuza nyanya, biashara ndogo ndogo. Hawa baba wako hapa, wengine wanaendesha bodaboda, wengine wanaenda mjengo, wengine wako tu kazi ya mkono, lakini wanafanya hayo yote ili wapate karo ya shule ya kuwalipia hawa watoto. Pale akiwafanyia kazi na ako na roho nzuri sana. Tuliserve na yeye kule bungeni na kuna mswada mingi sana ambazo aliyachangia, na ninajua siku moja mheshimiwa, chochote chenye unachokitaka utapata, kwa sababu hawa wananchi kama walikupatia 15 years, then inamaanisha walikuwa na imani kubwa sana kwako. Na